Sasa leo kwenye ripoti tunamsikiliza kijana akitueleza namna ambavyo makosa yaliyotendwa na wazazi wake, yani baba yake na mama yake, yalisababisha yeye akamuoa dada yake wa baba mmoja mama tofauti. Ilikuwaje? Huyo hapa.
Jina langu naitwa ni mkazi wa kijiji cha Namanyere katika mkoa wa Katavi. Nilizaliwa miaka 21 iliyopita, na tangu nilipozaliwa mpaka kufikia umri huu, kwa muda wote nimekuwa nikiishi na mamangu mzazi ambaye yeye ni mkulima na pia ni mfanyabiashara, anauza chakula pale Namanyere. Lakini tangu nimezaliwa kwa kipindi chote hicho sikuwahi kumjua babangu, na kiukweli nilikuwa na hamu na shauku ya kumjua babangu katika kipindi chote hicho, lakini kila mara nilipokuwa nikimuuliza mama tangu niko mdogo, babangu yuko wapi, hana majibu mazuri ya kunielewesha. Wakati mwingine kwa sababu nilikuwa ni mdogo mtoto, alikuwa tu ananijibu kwa mkato, na kwa sababu bado nilikuwa na umri mdogo, nilikuwa sioni umuhimu wa kufuatilia zaidi. Lakini kadiri nilivyokuwa nazidi kukua, nilikuwa natamani na shauku ya kumuona baba yangu mzazi, kwa sababu hata pale mtaani kuna watoto wenzangu au vijana wenzangu wana wazazi wao. Nilitaka tu nijue babangu yupo, kama yupo hai nimuone, au kama amekufa basi niweze kujua kama babangu amekufa au.
Sasa kuna siku moja kijana huyu aliweza kumbana sana mama yake ili aweze kumwambia ukweli kwamba baba yangu yuko wapi.
Siku moja nilimfuata mama pale ofisini kwake kwenye biashara. Nikamwambia mama, leo nimekuja, nachohitaji ni kitu kimoja tu, uweze kunifahamisha babangu mzazi yuko wapi. Niambie tu kama amekufa, mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, nitashukuru Mungu kwa sababu kifo kila mtu amepangiwa kufa. Basi kama yuko hai, basi pia nijue tu mahali aliko, japo hata niweze kumuona, roho yangu ndio itaridhika. Kwa kweli mama alikuwa mzito kuniambia, lakini nilimbana sana. Matokeo yake akaja akaniambia ukweli. Akaniambia kwamba babangu yupo, lakini aliondoka miaka mingi sana tangu nilipozaliwa tu, yani nikiwa tangu niko ujauzito, mama yangu alipokuwa na ujauzito, mimi nikiwa tumboni, kutokana na ugumu wa maisha pale kijijini, baba aliamua kuondoka kwenda kutafuta maisha mjini, na tangu hapo hakuwahi kuwa na mawasiliano naye yeyote. Japo baba alimwahidi mama kwamba siku moja baada ya kufanikisha maisha atarudi, lakini hakuwahi kuwa na mawasiliano yoyote tena na mama. Lakini mama alifuatilia sana kwa muda mrefu, akafuatilia, akaja kugundua kwamba baba yuko wapi? Yuko mjini.
Ripoti ya leo ubaoni.
Tunajua kwamba damu ni nzito, yani damu nzito kuliko maji, na kijana huyu yeye alitamani sana amfahamu baba yake, kabidi sasa afunge safari na kuja Dar es Salaam.
Nikaanza safari ya kutoka Namanyere pale moja kwa moja mpaka Mbeya, nikalala siku moja pale Mbeya, nikafunga safari mpaka mjini hapa Dar es Salaam. Nilipofika kiukweli sikuwa na sehemu yote ambayo nahisi kama naweza kupata labda malazi, lakini nikajihifadhi pale kituoni. Wakati mwingine nikawa ninazurura zurura tu mjini, ikifika usiku nakwenda kwenye vituo vya daladala na zurura. Nahisi pengine katika vituo vya daladala hapo pengine siku moja naweza nikakutana naye babangu, kwa sababu naamini sehemu ambayo watu wengi wanapatikana na kwenda kwenye masoko, umeona. Huku pia nikifanya fanya vishughuli shughuli vidogo vidogo vya kubeba beba mizigo na hapa na pale, lakini lengo kubwa na kwenda kwenye maeneo ya watu nikimtafuta babangu mzazi, na moyo wangu ulikuwa unaamini kwamba siku moja nitakuja kumuona babangu mzazi, kama yuko hai nitamuona tu. Sikukata tamaa.
Siku moja basi akaweza kukutana na rafiki yake ambaye alisoma naye, na mambo yalikuwa hivi.
Nakumbuka siku moja nilikuwa sehemu moja nimekwenda kununua chips. Nilipofika pale kwenye kununua chips, nikakutana na mtu mmoja ambaye zamani tuliwahi kusoma wote pa kule Namanyere, anaitwa Lameck. Kiukweli kabisa nilishukuru Mungu, nikaona kwamba hii ni hatua mojawapo ambayo nimeipiga. Baada ya kukumbushana mambo ya shuleni pale, nikamueleza, akaniuliza umefuata nini huku mjini, mbona hivyo? Nikamwambia dhamira yangu iliyonileta huku mjini ni kumtafuta babangu alinizaa, na yeye pia anajua historia ya maisha yangu. Akaniambia sasa babako mbona miaka yote hujawahi kumuona, humjui, inakuwaje, utamjuaje? Nikamwambia bwana, babangu nimeelekezwa kwamba yuko hapa mjini na naamini kwamba damu ni nzito, siku moja mimi tu nitakuja kumuona baba. Basi Lameck akaniambia basi atanisaidia kupata makazi, sehemu ya kulala, na pia akaniambia basi tushirikiane wote pale katika banda lake la chipsi, ili at least basi nianze kufanya kazi pale nipate vijipesa kwa ajili ya kuweza kujikimu katika mahitaji madogo madogo. Na kweli nikaanza pale kufanya kazi pale kwa Lameck, na nikawa naishi naye nyumbani kwake, ana chumba kimoja pale maeneo ya Tandale, nikawa ninakaa naye pale.
Ripoti ya leo ubaoni.
Huyo mwenzie pia alikuwa na mahusiano na binti mmoja hivi. Binti huyo kumbe alikuwa na lake jambo pia.
Lameck alikuwa na mahusiano na msichana mmoja hivi anaitwa Farida. Na unajua tena Lameck yeye ni mfanyabiashara wa chips. Na mara nyingi Farida alikuwa anakuja pale anakula chips anaondoka. Lakini kiukweli kumbe yule Farida naye alikuwa na mahusiano na mwanamume mwingine. Basi ikatokea siku moja tukiwa pale katika biashara ya chips, yule bwanake mwanamume wa Farida yule akatokea pale akamkuta Farida akiwa na Lameck. Akatokea kidogo majibishano ya hapa na pale hayakuwa mazuri, watu wakataka kugombana gombana pale, tukajaribu kuamulia, lakini mwisho yote yule bwana akawa ametoka pale akiwa amekasirika sana, maona huku na huku, akawa amemwahidi kwamba Lameck kwamba siku moja bwana atakuja kumfanyia kitu kibaya, maona. Basi jamaa akaondoka. Muda ukapita kidogo baada ya tukio lile. Siku moja tena tukiwa nyumbani usiku kwenye mida ya saa 6 hivi za usiku, tukavamiwa na watu ambao hawajulikani, umeona. Baada ya kuvamiwa pale, mimi nilikuwa niko ndani, lakini Lameck alikuwa zake nje amepunga zake upepo. Alipovamiwa pale usiku, akawa amemwagiwa maji ya betri, hii wanaita tindikali, katika uso wake. Kwa hiyo tangu hapo bwana yule akawa ametokea kuwa kipofu, haoni.
Sasa baada ya polisi kufika pale na kufanya kazi yao, ikabidi kijana huyu awe kizuizini ili kuweza kusaidia jeshi.
Tatizo lile lilifanya mimi, kwa sababu nilikuwa eneo la tukio, nikashikiliwa na polisi kwa ajili ya kuweza kutoa ushirikiano juu ya tatizo ambalo limetokea pale. Huku na huku, unajua katika kipindi kile ukishikwa tena lazima ukae lock up. Nikawa nimekaa pale lock up kwa muda kama wa siku 3 hivi. Sasa katika kipindi ambacho nikiwa lock up, kuna kijana mmoja akawa ameingizwa naye pale lock up. Yule kijana anaonekana ni mtanashati, ni kijana mdogo mwenye miaka kama 19 hivi. Anaonekana ni mtu ambaye kwao kidogo kuna vijisenti senti, kuna hela hela. Baada ya kuwa ameingia pale, mimi nikajikuta tu nimejenga ukaribu na yule kijana. Nikamuuliza, bwana wewe mbona hivi, kuna tatizo gani na wewe mwenzangu? Akaniambia, bwana mimi nimepata ajali, niligonga mtu kwa bahati mbaya kawa amefariki, kwa hiyo ndio nimeshikiliwa hapa. Nikampa pole sana. Akaniuliza na wewe nini? Nikamueleza kwamba tatizo langu ni hili na hili na hili. Sasa akaniambia basi usijali, kwa sababu babangu atakuja kunishughulikia hapa, nitamuomba basi na yeye asaidie ili na wewe uweze kutoka nje. Akaniita kaka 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 kaka.
Ripoti ya leo ubaoni.
Naomba usikilize kwa makini sana, naomba usikilize kwa makini sana kwa sababu ukaka huu ulioanzia kule lock up, ukaka huu bwana, kumbe una maana. Sasa ikawaje?
Basi baada kama siku 3 za kukaa mle lock up, kabla kesi yake haijakwenda mahakamani na ile ya kwangu, kweli babake akaja kwa ajili ya kumtolea dhamana. Alipofika pale kweli akamsaidia, akamsimamia yule kijana akapata dhamana. Baada ya hapo akawa anamlazimisha babake kwamba anisaidie na mimi ili aweze kunidhamini niweze kutoka mle ndani. Babake akanamkatalia bwana, anambia bwana mimi nimekuja kwa ajili yako. Yule kijana akamwambia hapana, kuna mtu yuko ndani kama kaka yangu, yani tumejenga urafiki na undugu wa karibu sana, naomba na yeye pia umsaidie kwa sababu pia ana tatizo kama la kwangu, na yeye pia amekutana na kesi, lakini kimsingi ile kesi haimuhusu. Kweli babake naye pia akanisaidia, yule mzee akanisaidia, nikaonana naye, nikamsalimia, akaniambia bwana pole sana kijana. Kweli basi akaniambia basi bwana, tukawa tumeachana pale. Yule kijana akasema basi poa, tukapeana namba za simu, nitakutafuta kaka, sawa sawa. Mimi ikabidi tena nirudi pale ambapo alikuwa yuko Lameck pale. Katika kipindi hicho ambacho Lameck alikuwa yuko hospitali, unaona anashughulikia, tayari haoni, ni kipofu, kwa hiyo alikuwa bado amelazwa hospitali.
Rafiki yake ambaye alikuwa msaada ndio hivyo tena amepoteza uwezo wa kuona. Ikawaje sasa ulivyorudi?
Niliporudi nyumbani nikawa na tafakari kwamba sasa nimeshapata matatizo. Huyu mtu ambaye namtegemea hapa mjini na ndiye ambaye msaidizi wangu amenipa hifadhi, tayari ni kipofu, amemwagiwa tindikali. Lakini pia mimi nimekutana na kesi kama hizi, umeona. Lakini pia jambo lingine bado nina jambo la kumtafuta baba yangu, na ndio swala la msingi ambalo nimeleta mjini. Wakati nilifikia tu mpaka nakata tamaa, nasema hivi kweli nitaweza kufanikiwa kumuona baba yangu kweli? Lakini kwa najipa moyo kwamba siku moja nitafanikiwa tu. Yaani msemo wangu ni ule ule wa kuamini kwamba damu ni nzito, na kwa sababu damu ni nzito, mimi na imani kwamba baba yangu nitamuona tu. Nikawa nimekaa pale, akili yangu ikajua labda siku moja nitaonana tena na yule kijana ambaye nilikutana naye pale, umeona bwana. Nikaa najua labda siku moja nitakuja kuonana naye, lakini ikapita muda. Najua tena watoto wa watu wenye pesa hawa. Kwa hiyo hakunitafuta, namba yangu alichukua yeye, mimi sikuchukua namba yake, lakini hakunitafuta tena. Kila siku nilikuwa nasubiri labda pengine naweza nikapata simu yake, sababu najua tena kipindi kile biashara ile ya chips imesimama, na nilimuona kama kwao kidogo kuna hela, nikajua ndo mkombozi mwingine, pengine naweza nikaa napata hata pesa kwa ajili ya kujikimu majukumu ya hapa na pale.
Ripoti ya leo ubaoni.
Pengine wewe jana ilikukosa, nikwambie tu kwamba jana Tulianza kusikia namna ambavyo kijana alikuwa akimsumbua mama yake huko kijijini Katavi aweze kumfahamu baba yake. Mama alikuwa akimkwepa sana katika kumpa taarifa hiyo. Ikafika siku mama akamwambia kwamba baba yako anapatikana Dar es Salaam, alienda kutafuta maisha huko, lakini hadi hii leo tunavyozungumza hajaweza kurejea. Jamaa hamfahamu baba wala hana picha yake, akaamua kuja Dar es Salaam, akapata tabu hapa na pale, lakini mwisho wa siku pale alipokuwa anakaa kuna matatizo yakamkuta yule aliyekuwa akimtegemea. Kijana alimwagiwa tindikali kutokana na matatizo mbalimbali, kama jana haukusikiliza. Lakini huyo kijana sasa ikabidi arejee kijijini kwao. Yule kijana ambaye alikuwa ndio tegemeo kwa huyu kijana anayetupa hii story, ilibidi sasa aondoke na amwache yule kijana pale nyumbani. Nini kilifuata mara baada ya hapo? Jamaa anaendelea.
Lameki kweli akatoka hospitali, aliporudi pale nyumbani, lakini ndo hali yake ilivyo vile, haoni. Kwa hiyo kimsingi ikawa sasa yeye ananitegemea mimi niendelee na biashara ya chipsi ili chochote ambacho kitakuwa kinapatikana na yeye kiweze kumsaidia. Mimi nikawa naendelea na biashara ya chipsi, lakini biashara nayo pia inahitaji uzoefu. Na mimi ndo kwanza nilikuwa nimeingia mjini na muda wa miezi michache sasa pale mjini. Kwa hiyo kimsingi ku control biashara kama ile ilikuwa inanisumbua. Kaenda kuna wakati biashara inayumba, faida haionekani, pesa haionekani, kwa hiyo kanishinda kabisa. Na muda pia wa kodi pale katika ile sehemu ambayo tulikuwa tunakaa ukawa umekaribia kuisha. Lameki akanishauri bwana, kwa sababu tayari muda wetu wa kodi umekaribia kuisha, yeye anataka kurudi nyumbani kule Namanyere. Na pia akanishauri bwana, kwa nini tusirudi tena Namanyere? Umeona hali yangu jinsi ilivyo, na wewe hapa mjini hauna ndugu, kwa nini tusirudi tu nyumbani kwa ajili ya kujipanga upya? Mimi nikamwambia bwana Lamek, kiukweli mimi kutoka nyumbani, dhamira yangu kwamba nikirudi nyumbani niwe tayari nimekutana na baba yangu mzazi.
Na hapa sasa anaendelea kutuambia mara baada ya rafiki yake huyo kurudi kijijini, maisha aliyoishi.
Bwana Lamek yeye akaondoka akarudi zake Namanyere. Na mimi pale ikabidi niondoke kwa sababu muda ulikuwa wa kodi ulikuwa umekwisha, lakini baadhi ya vitu vyake alikuwa ameniachia. Kuna jirani mmoja pale ambapo ninakaa naye pia akajitokeza kunisaidia. Akasema bwana, kuna kaeneo nitakupatia chumba kwa ajili ya kujihifadhi katika muda wa siku mbili tatu, ili uweze kujipanga kwa ajili ya kutafuta chumba chako ili uweze kuanza maisha yako tena mapya. Kiukweli nilimshukuru sana yule kaka kwa sababu niliona tena pia hii ni njia nyingine tena ya kuweza kufanikisha dhamira yangu. Yule kaka kweli akanipatia chumba pale, nikaanza kujihifadhi. Akaniambia basi nikupatie hata mtaji wowote wa biashara yote ambayo unaweza kuimudu ili uweze kuanza kupata pesa yako na kufanya majukumu yako wewe mwenyewe. Nikamwambia kaka, kama utanisaidia basi itakuwa jambo la msingi. Yule kaka akanifungulia banda la mitumba. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa pale Sinza pale maeneo ya makaburini. Akafungua pale banda lake la mitumba, akaniweka pale, akasema basi wewe uza uza hapa, kinachopatikana tutakuwa tunagawana. Pale eneo langu la biashara ilikuwa kidogo wateja ni wengi, tulikuwa tunauza sana nguo za kina dada, umeona bwana.
Ripoti ya leo ubaoni.
Kama ulikuwa haujui ndugu yangu, vijana wengi tunaotoka kwenye maisha ya kawaida sana yale, hasa vijijini, tunapokuja Dar es Salaam mawazo yetu huwa yanalenga, kama ni msichana huwa analenga kumpata mwanaume mwenye pesa nyingi sana ili aweze kubadilisha maisha ya nyumbani kwa haraka. Lakini kama ni mwanaume pia huwa anawaza kumpata mwanamke mwenye pesa nyingi sana ili aweze kubadilisha maisha ya nyumbani kwa haraka. Huyu kijana kuna bahati alikutana nayo.
Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa zangu pale katika eneo langu la biashara, akaja dada mmoja akiwa na gari, akapaki pale, akawa ameona kuna nguo fulani vizuri tena, si unajua tena nguo za kina dada hizi, akawa ameipenda. Alipopaki gari nikamkaribisha vizuri, akashuka pale na begi yake. Kufika pale akaniambia, bwana, hii nguo shilingi ngapi? Nikamwambia, bwana dadangu, hii nguo inauzwa shilingi 32,000. Akaniambia, kakaangu, kwa nini usinipunguzie japo kidogo? Nikamwambia, kwa sababu wewe ni dadangu, basi ngoja nikupunguzie kidogo, utanipa hata shilingi 27,000. Akaniambia sawa. Dada alikuwa mchangamfu naye, yani unajua tena amekutana na mimi mchangamfu naye mchangamfu, basi tumeweza kuelewana pale. Akatoa pesa, nikampatia nguo, nikamfungia vizuri kwenye mfuko, akaondoka. Alipoondoka baada kama dakika 3 hivi nikahisi kuna kitu nakiona pale pembeni, umeona. Nikaona handbag yake, kwamba yule dada alikuwa amesahau ile handbag katika ile eneo. Nikaifungua ndani, ilikuwa ina pesa nyingi kidogo, kwa sababu kulikuwa na pesa za kigeni kama hizi dola hizi dola 100 kama ziko kama tatu hivi na 10,000 10,000, yani kulikuwa na pesa nyingi kiasi. Kulikuwa na passport yake yule dada, umeona, kuna leseni yake ya gari, vitambulisho viko kwenye ile handbag.
Jamaa aliamua kumrudishia dada handbag yake na mambo yalikuwa hivi.
Nikavitazama, nikasema hapana, sitaki kufanya jambo lolote baya kwa sababu mimi nimekuja mjini kwa dhamira kumtafuta babangu. Leo hii tena niingia kwenye matatizo mengine ya kukimbia na hivi vitu, na nikaingia kwenye mambo kama haya ambayo yanaweza kanigharimu, nikashindwa kufikia dhamira yangu. Na ukizingatia kwamba ni muda mchache tu nimetoka kukutana na matatizo kama yale ya kuwa lock up, na nimeona kabisa kwamba mambo kama yale hayastahili. Kwa hiyo nikawa nimejifunza kwamba lazima niwe mwaminifu katika mali za watu, kuepukana na makesi ambayo yaweze kuwa na msingi juu yangu. Kwa hiyo nikawa nimevitunza vizuri, nimeviweka pembeni, kiamini kwamba pengine hata siku moja au pengine anaweza akaenda akakumbuka akarudi. Nimekaa pale kwa muda kidogo, kama baada ya masaa 4 5 hivi kupita, baada ya yule dada kuja, akawa amerudi. Nikaona tena ile gari imerudi, amepaki mpaka pale, anahema, anahangaika. Akaniuliza, kakaangu, kuna handbag yangu ambayo umeiona hapa? Nikamwambia dada, wala usiwe na hofu, handbag yako ipo. Nikaitoa pale sehemu ambayo nilikuwa nimehifadhi, nikampatia. Yani yule dada hakuamini, yani hakuamini kabisa, kwa sababu anakwambia alizunguka kila eneo ambayo alipita mwanzo bila mafanikio ya kuipata ile handbag.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sasa mara baada ya kumrudishia ile handbag, vijana wenzake ambao walikuwa wapo naye pale wakaanza kumsema sana, kuona kwamba amekosea sana kufanya hivyo na amepiga teke bakuli la dhahabu.
Yaani unapata bahati kama hiyo, eti unamrudishia mtu wenyewe kama yule, unamuona kwenye gari ya kifahari vile, wale wana pesa. Mtu kama yule hata ukiokota mali yake ukaondoka nayo, yani hata sio dhambi. Umeona? Yaani kila mmoja alinilaumu kwa namna yake. Mtu mwingine akasema bwana, yani wewe hata huwezi kuwa tajiri. Yani leo ndio umepoteza bahati yako. Lakini mimi niliwaambia neno moja tu kwamba mimi sikuja mjini kwa ajili ya kufanya wizi au tapeli au kumuibia mtu mali yake. Nimekuja mjini kumtafuta baba yangu. Kwa hiyo hata hizi biashara ambazo nazifanya na maisha yote ambayo naishi hapa mjini, lengo langu ni moja tu, kukutana na baba yangu. Kwa hiyo tukawa tumeishia pale, dada akaondoka zake, ile namba ya simu nikawa ninayo. Lakini sasa kuanzia hapo nikawa nampigiaga simu kila mzigo mpya unapoingia, nampigia simu, naambia bwana, dada yangu kuna mali mpya imeingia, kwa nini usije ukapita ukaja ukaiona? Anapita pale akitoka kwenye shughuli zake kazini kwake, anaona pale. Tukawa tunafanya biashara, ikafikia wakati kuna muda mwingine mimi nampointia zile nguo nzuri naziweka pembeni katika mfuko maalum, anakuja wakati mwingine anaweza akazichukua tu pesa asinipe, akanipa siku nyingine, yani tukawa tumezoeana.
Hii ni 93.7 EFM, mimi naitwa Ima Kapanga na hii ni ripoti ya leo. Kijana anaendelea kutuambia namna ambavyo urafiki wao uliendelea kuvuka mipaka zaidi.
Urafiki ukawa wa karibu sana kiasi ambacho yani ikawa sasa kuna safari zake zile akitaka kutoka pengine kwenda sehemu usiku, anahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa kama gadi yake, yani mtu wake wa karibu, anaweza akanipigia simu tu, kakangu uko wapi? Naambia bwana mimi niko leo bwana, kesho utakuwa uko free? Naambia niko free ndio. Anakuja ananichukua, tunakwenda katika hizo safari zake au sehemu amealikwa na vitu kama hivyo. Sasa katika matembezi yetu mimi na yule dada, kuna wakati mwingine tunakwenda sehemu ambazo zina heshima, umeona, ananitambulisha vizuri tu, lakini ananitambulisha kama kaka yake. Sasa anaweza kaulizwa tu na marafiki zake, unasema huyu bwana shemeji yenu, umeona. Mimi ile hali ikawa nimezoea nini, lakini kiukweli tukawa tumezoeana. Yule dada ikaenda, urafiki ukawa mkubwa sana kiasi ambacho mpaka akawa anataka sasa pajua mahali ambako naishi. Kijitazama hali yangu jinsi ilivyo na hali ya yule dada kumuelekeza mahali ambapo mimi naishi, nikawa naona sasa ni aibu, kwa sababu unajua tena hali yangu, sehemu ambayo ninakaa ni Uswahilini Tandale, alafu sehemu yenyewe nimehifadhiwa tukaa. Kwa hiyo nikawa naona aibu kumpeleka pale nyumbani.
Baada ya kubanwa banwa sana huyu kijana, basi ikabidi ampeleke, na kwa vile sehemu yenyewe alikuwa anaishi ni mbwa kachoka sana, ikabidi dada aamue sasa kupangisha sehemu ili kijana huyu akae.
Usijali, mimi nitakufanyia mpango, nikutafutie mahali ambapo unaweza kupata hata chumba na varanda, nitakuwekea baadhi ya vitu ndani ili uweze kukaa. Na hii biashara nikaambia bana, hii biashara ni ya kaka yangu. Akasema basi sawa, wewe endelea kujishikisha na hii biashara, wakati huo mimi nafuatilia kwa ajili ya kuweza kutanua na kufanya biashara kubwa zaidi ya hii, kwa sababu unaonekana ni mstaarabu nini na vitu kama hivyo. Kiukweli alinitafutia, aliniambia baba, wewe tafuta watu wakutafutie sehemu ambayo unaweza kupata labda chumba na varanda, mimi nitalipa na nitakuwekea baadhi ya vifaa vya ndani, yani furniture na vitu kama hivyo. Basi nikatafuta tafuta madalali maeneo ya Kinondoni huko Juni kule, nikapata kweli madalali wakanipatia chumba na varanda. Yule dada akanilipia pale, akaniwekea baadhi ya vitu muhimu, vitu vya ndani, nikaanza maisha pale. Basi pale ikawa kama pia yeye kama kwake, kuna wakati mwingine anakuja, umeona, akitoka kazini amechoka, anakuja na gari yake pale, anaweza kapumzika pale nini. Lakini ule ukaribu mimi ukawa unaanza kunipa mashaka, ni kwa sababu amekuwa karibu sana na mimi. Yani kuna wakati hawezi hata kukaa bila kunipigia simu. Yani kwa siku moja tunaweza tukawasiliana hata zaidi ya mara 10 yani. Mpaka ikafikia hata majirani na wale wapangaji wenzangu ambao nakaa nao pale wakawa wanajua yule ni mpenzi wangu.
Kunako mapenzi bwana, mambo mengine huwa hayajifichi. Dada ikaona tu, kwani ni nini bwana, Akaeleza,
Ikaenda ikaenda, kwa kweli alishindwa kujificha, akaamua tu kuniambia ukweli kwamba sasa bwana, kimsingi yani yeye yuko tayari, anahitaji kuwa pamoja nami kwa ajili ya kuweza kufanya maisha mengine. Kiukweli mimi kama mvulana kuwa na msichana kama yule ilikuwa ni ndoto zangu, japo haikuwa rahisi, lakini pia nilijitazama hali yangu pia nilikotoka, na nikimtazama yule msichana anaonekana kuwa kuna pesa nyingi sana, na mimi tena jinsi nilivyo, nikaona hapana, sisi hatuendani. Lakini mbali na hiyo pia nikikumbuka hata historia ya rafiki yangu Lameki, kwa sababu Lameki alipata matatizo kama yale kwa sababu tu alikuja akatembea na msichana wa mtu mwingine, na mimi nikimtazama huyu msichana hali yake jinsi ilivyo na urembo na uzuri aliokuwa nao, kwa vyovyote hawezi kukosa mwanaume. Nikamwambia bwana, ikawa ngumu kweli kumkubalia yale matakwa yake, kwa sababu pia nikimtazama yani hafanani kabisa na mimi. Lakini ilichukua muda, na nikitazama hali yangu pia namtegemea kwa kila kitu, nikalazimika tu kuanza mahusiano naye.
nilikwambia mimi ndoto ya vijana wa kijijini ni kupata mwanamke mwenye pesa. Sasa mambo yakaenda, mwisho wa siku binti akanasa ujauzito.
Tukaanza mahusiano, tukawa wapenzi. Kiukweli tukawa tunaheshimiana, tukaishi vizuri kwa muda kidogo. Basi katika mahusiano yetu bwana, yule msichana akaja akapata ujauzito. Umeona? Akaniambia bwana, nimepata ujauzito. Mimi kwangu ilikuwa ni jambo jema pia, kwa sababu kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mwenzie, ujauzito ni jambo ambalo analihitaji kiukweli. Na kimsingi tayari yule dada alikuwa ameshaweka malengo na mimi, tulikuwa tuna mipango mingi sana kuhusu maisha ya baadaye na pengine atakuja kuoana. Yeye yeah, ananiambia una ujauzito, mimi nikasema sawa. Akaniambia basi ngoja basi nifanye taratibu za kwenda za kukutana na wazazi wangu nyumbani tuweze kupanga mikakati mingine yoyote kwa ajili ya kufunga ndoa mimi na wewe. Alipoenda kwao, kwa sababu pia yeye pale kwao anaishi na babake na mama yake, akajaribu kufikiria ni mtu gani wa karibu ambaye anaweza kumueleza kuhusiana na yeye kuwa na ujauzito na ambaye anaweza kumsaidia kufikisha taarifa kwa wazazi. Na mtu wake wa karibu ambaye alikuwa naye ni mama yake mdogo. Kwa hiyo akakutana na mama yake mdogo akamueleza, huyo mtu alinipatia ujauzito yupo na tuna mipango ya kufunga ndoa.
Sasa huu ujauzito utakuja kuzikutanisha familia hizi mbili, yani mama yake na kijana huyu na wazazi wa binti huyu ambaye ana ujauzito. E bwana, picha ni zito sana. Siku ya kesho utapata kulisikia namna ambavyo ilivyo. Ni mkasa wa kusisimua na una mambo mengi sana. Naomba kesho tuungane pia hapa hapa ili tuweze kusogea kwa pamoja. Hii ni 93.7 EFM. Naitwa Ima Kapanga, nipo na Mpoki na Seti. Tunakushukuru sana kwa yeye ambaye tumeungana tangu pale saa 10 hadi sasa hivi.
Ripoti ya leo ubaoni.